Hello guys, karibu kwenye Kona Maisha, ambapo leo kwenye Kona Maisha nitaelezea hali ambayo huwa inajitokeza baada ya watu wawili ambao walikuwa wanapendana wanapokuwa wametengana then wanaamua kurudi pamoja. Kwa katika hali ya kawaida, mtu anayekupenda like seriously is really need you kwenye maisha yake, hawezi kupitisha zaidi ya siku 3 bila kuongea na wewe. Hii inamaanisha nini? Kwa sababu once kwamba kweli mnapendana, that means yule mtu ni rafiki yako, ni kila kitu kwako, ni mtu ambaye mnaweza mkagossip naye, maanake mkapiga naye umbea, yani whatever the case. So ikitokea kwamba amekaa zaidi ya siku 3 in very true love way, ni kwamba ni kitu ambacho ni kigumu sana kwa watu wanaopendana wakapitisha siku 3. Then let's see ni how hii hali inatokea. Kwanza, katika hali ya kawaida, 90% ya watu wengi wanaishi katika hali ya mazoea ya mahusiano na sio kuwa kwenye hali ya upendo. Yaani wanaishi kwenye hali ya mazoea ya upendo na sio kuwa kwenye upendo. Tunapoongelea hichi kitu tunamaanisha nini? Watu ambao wanaweza kuamua kuishi milele pamoja, na kuna kundi la pili ambao wanaweza kaamua kupendana milele pamoja, yaani watapendana milele, na kuna ile kundi ambalo wanaamua kuishi milele. So ukija kuangalia katika hali ya kawaida, au ni makundi mawili tofauti. Hii inakuwaje? Kwa mtu ambaye anakupenda, sio rahisi kwake kupitisha siku 3. Tunapoongelea upendo, maanake ni yani mnakuwa wote kwenye mambo mengi ambayo mnashare, so friendship, we everything mnakuwa mnashare, kila kitu mnakuwa mnashare, like is your everything. La, ukija kwenye swala la kwamba watu walioamua kuishi pamoja, ndio ile mtu ameona mwenzake hayupo kwa muda fulani, anakuwa anasema nikupa fulani angenifanyia hivi, ah, mimi nimechoka, bora fulani angefanya hivi, ni yeye nimemiss uwepo wake, angekuwa anafanya hivi sasa hivi, si ndio? Kwa unakuta yule mtu sio kwamba anarudi kwamba akiwa anampenda, anamrudisha au anaamua kurudiana naye kwa kesi ya kwamba ni mtu ambaye tayari ameshamzoea, yani anaishi naye kwenye mazoea ya upendo. Kwa hiyo he need or she need her back kwa sababu ya kwamba anamtaka, kwamba wameshazoea na kuwa naye kwenye hali fulani ya upendo, lakini kwenye hali fulani ya mazoea kwamba ameshamzoea, yupo anafanyaga hivi. Kwa so utakuta mtu anaamua kurudiana na mtu wake kwa sababu ya mazoea, kwamba amezoea, amemiss uwepo wake kwa kufanya moja mbili tatu, lakini sio kwamba ni mtu fulani kwamba alikuwa anampenda, alikuwa anafanya naye kitu fulani. Kwa fulani sasa hivi tungekuwa tunafanya moja mbili tatu. Ah, ingekuwa mtu fulani sasa hivi tungekuwa tumefanya kitu fulani. Kwa unakuta ni vitu viwili ambavyo tofauti. Kuna story ya mtu kwamba amemiss mtu fulani angefanya kitu fulani, na kuna mtu mwingine anakuwa anamiss mtu fulani kwa sababu angefanya wote kitu fulani. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba katika hali ya kawaida 90% ya watu wengi wamezoea kuishi kwenye hali ya mazoea ya upendo, lakini sio kwenye upendo. Lakini kuna wale watu ambao they really mean it kwamba wapo katika hali ya upendo. Kwa hiyo ukija kuangalia ni makundi mawili tofauti, mtu ambaye ameamua kuwa na wewe kwa hali ya upendo au wale watu wanaoishi kwa hali ya upendo, ni kwamba yani 2 days ni kitu ambacho kinakuwa kinafurukuta moyoni na kuna kitu kimemiss, yani hakijakaa sawa. Lakini kuna mtu mwingine is like wale ambao wanakuwa kwenye hali ya mazoea ni kwamba mtu anakuwa anaona ya sijua mwenyewe tutafika hivyo hivyo. So that is not good kwa watu ambao kabisa wako serious, they really love each other. So ukituliza akili yako vizuri, unaona ni vitu viwili tofauti. Kwa watu wengi wanakuwa wanaishi kwenye hali ya mazoea ya upendo na sio kwenye hali ile ya upendo. That is it for today.